Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha kullu muhdathatin bid'ah kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala Shaykh al-Musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumi fi ad-darain, amin. Naam. Wa Nabi Umama, wa Nabi Umamata, hadithi kutoka Nabi Umama ibn Sahli radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Oh. Naruka. Radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Qala, amesema kataba Umar ila Abi Ubaidata radiyallahu anhuma, Sayyidina Umar ibn Khattab aliandika barua kumpelekea Abi Ubaida ibn Jarrah, jina lake Amir ibn Jarrah, katika mabashiri wa pepo watu wawili katika watu 10, radiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awalie radhi. Sayyidina Umar kama andika barua bwana anasema nini? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema Allahu wa rasuluhu, Mwenyezi Mungu na mtume wake, maula man la maula lah, ni maula kwa yule ambaye asiyekuwa na maula. Wal khalu warithun man la waritha lah, na mjomba ni mwenye kurithi, anamrithi yule ambaye asiyekuwa na mrithi. Tupo eh? Hadithi hii kama hadithi iliyotangulia, kama humu pia anavyosema, sema fi hadha alhadithi maana sabiqihi, maana kama hadithi iliyotangulia, mimma aghna an i'adatihi, katika ambayo imejitosheleza na kurudia yale yote yaliyopita hadithi iliyopita. Lakini humu kwenye Subulu Salam akasema rawahu Ahmadu wal arba'atu siwa Abi Daud, na maana alipokea ni Nasai na Ibn Majah na Imam Tirmidhi rahmatullah alayhim. Wa sahahahu Ibn Khuzaimah, wasahahu Ibn Hibban, wasahahu Ibn Hibban. Sawa? Anasema alhadith, hadithi hii yaruddu qawla man qala inna almurada bil khali fi hadith al-Miqdam as-sultan.
Hadithi hii inarudi kauli ya mtu mwenye kusema kwamba hadithi innal murada bil khali, hakika makusudio ya huyu al khali mjomba tupo fi hadithi al-Miqdam al-Sultan, katika hadithi ya Miqdam iliyotangulia hii hadithi ya Miqdam, naam, kwamba ni sultani, kwamba ni mtawala. Al-khali si mtawala. Hadithi hii inamrudi mwenye kusema kauli kama al-khali ni sultani, sio sultani, al-khali ni mjomba hasa. Mfahamu? Ndio anasema al-hadith, hadithi hii, al-hadith, hadithi hii yaruddu qawla man, inarudi kauli ya yule ambaye qala, amesema inna al-murada bil khali fi hadithi al-Miqdami as-sultan, hakika makusudia al-khali katika hadithi ya Miqdam iliyopita manake ni as-sultan. Walau kana kadhalika, na lao ingelikuwa hivyo, na qala ana warithun man la waritha la, Mtume angesema mimi ni mrithi kwa yule ambaye asiokuwa na mrithi. Waqad akhraja Abu Daud wa sahahu Ibn Hibban, ana warithun man la waritha lah aqilu anhu wa arithuhu. Pia imetoka hadithi nyingine kama hiyo, anasema faljamu bainahu wa baina hadithi Miqdam wa hadithi Abi Umama ad-dalain ala thubuti mirathi al-khali haythu la waritha lahu annahu arada bihi annahu sallam warithu man la waritha lahu fi jami' jihati min al-asabati wa dhawi sihami wal khali. Hapa kuna hadithi anasema zimekusanya maana walfajamu bainahu, baina hadithi hiyo wa baina hadithi Miqdam, hii hadithi niliyosoma na hadithi ya Miqdam wa hadithi Umama na hadithi ya Abi Umama hii ambayo tumesoma kwenye matni sasa hivi, na kuna hadithi tumesoma ndani ya sherehe. Anasema wafajamu bainahu wa baina hadithi Miqdam wa hadithi Abi Umama adalain, zinakujulisha ala thubuti mirathi al-khal, ambazo zinajulisha kwamba al-khali anarithi, inathibitisha hivyo, haithu la waritha lahu, kwa namna ambayo hakuna mrithi wale maiti, annahu arada bihi, kwamba amekusudia Mtume sallam kwa huyo al-khali, annahu sallam warithun, kwamba yeye Mtume yeye ni mrithi, man la waritha lahu, yule asiyekuwa na mrithi, fi jamii jihati, katika njia zote, min al-asabati, katika maasaba. Maasaba ukitizama ule maiti hakuna maasaba wake, wadhawi sihami, wale wenye mafungu pia hawapo, wal khali, na al-khali pia hayupo huyo mjomba, basi Mtume atakuwa ndo mrithi hapo sallallahu alaihi wasallam. Tayib, alafu akasema almuradu min irthi annahu sallallahu alaihi wasallam, kwamba yasiru almalu limasalihi almuslimina, kwamba kuwa yeye akiwa ni mrithi, sio kwamba mrithi atarithi yeye tu mali yake Mtume. Maana yake nini? Anasema almuradu min irthi sallallahu alaihi wasallam, na makusudio katika kule kurithi kwake Mtume sallam, annahu yasiru almalu, kwamba ile mali maana kuwa hakuna maswaba, hakuna wenye mafungu, na alkhali huyu mjomba hayupo, basi sa yasiru almal, mali itakuwa limasalihi almuslimina, kwa mambo yenye masalihi ya Waislamu. Waislamu wanahitaji kitu gani katika mujtamaa wao hapa pale ambapo walipo? Wanataka misikiti, misikiti ipo, maimamu hawana sehemu za kuchukua pesa, ndogo ndogo tu wa maimamu. Kuna madaris, kuna walimu, kuna madaris. Hii misikiti pia itizamwe ndani majamvi sio kitu gani au umeme, basi atasarifu hivyo, ndio masali muslimina. Wa annahu la yakunu almalu libaiti almali, na kwamba haiwi ile mali yule maiti asiyokuwa na warithi ati ikienda kwenye baiti almali, illa isipokuwa inda adami jamii man dhukira min alkhali wa ghairi, ila ikiwa wamekosekana wote waliotajwa kutokana na khali na wa ghairi na wengineo, hapo ndio itakwenda kwenye baiti mali. Kisoma mirathi inintadhama, Amruhu, jambo lake kwa ndani ya nidhamu. Baitul mali ikiingia mahali inaingia kwenye baitul mali inatumika. Sio ikiingia na baitul mali ndio imeingia itoki tena mpaka ingia kisimani. Haya, hiyo ndio hadithi hii ilivyo. Humu ndani ibana hata kuisherehesha nasema kama ile hadithi utangulia, hakuna haja kuirejea. Taib. Wa Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhuma, yana baki ni masahaba ani nabii sallallahu alaihi wasallam, natokana na mtume sallam, qala, amesema idha stahalla al-mauludu, maula maana yake mtu mwenye kumtawalia, unafahamu? Maula mtu mwenye kumtawalia, maula ina maana chungu mzima. Tayeb, basi hadithi hii ya Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiallahu anhuma ani nabii sallallahu alaihi wasallam, inatokana na mtume sallam, qala, amesema idha stahalla al-mauludu wuritha, akilia mtoto hurithishwa. Mtoto kazaliwa, ile mtoto aliozaliwa naye, idha stahalla al-mauludu, pindi akipiga ukee akalia yule mtoto aliozaliwa, wuritha, atarithishwa. Maana ndio alama yake uhai, katoka hai huyo kwenye tumbo la mamake. Tupo
Sasa anathibitisha waritha itakuwa tarithi nini?
waritha atarithi, wuritha atarithishwa, waritha atarithi, fi'il madhi maalum, wuritha fi'il madhi majhuli. Usema waritha atarithi, usema wuritha atarithishwa. Wa waritha Suleimanu Dauda, Suleiman amemrithi babake Daud. Rawahu Abu Dauda min hadith Abi Huraira wa sahahu Ibn Hibban. Amepokea hadithi hii Abu Daudi kutokana na hadithi ya Abu Huraira, na pia amefanya sahihi Ibn Hibban rahimahumullah. Wal istihlalu ruya fi tafsirihi hadithun marfu'un dhaifun. Na istihlali imepokewa katika tafsiri yake. Nini maana istihlal? Katika hadithi iliyokuwa marfu dhaifu, iliyokuwa dhaifu. Alistihlalu al-utasu, alistihlal maana kupiga chafya, mtoto akizaliwa akipiga chafya, maana ndio hayo, lakini hadithi yenyewe ni dhaifu. Tupo. Akhrajahu al-Bazzar, ametoa huyo al-Imam Bazzar rahimahullah katika kitabu Kashful Astar hadithi 1390. Waqala Ibn al-Athiri, amesema huyo rahimahullah Ibn al-Athiri, istahalla al-mauludu. Nini maana istahalla al-mauludu? Idha baka inda wiladati, pindi akilia wakati wa kuzaliwa kwake ndio inaitwa istahalla al-maulud. Sawa eh? Mtoto akilia wakati wa kuzaliwa kwake ndio maana yake istahalla, amelia, mpiga kelele wa kulia. Wa huwa kinayatu, nayo ni mafumbo, an wiladati hayyan, kutokana na kuzaliwa kwake kwamba amezaliwa hai huyu. Wa in lam yastahilla, akitolia, bal wujidat minhu amaratun, bali imepatikana kwa mtoto huyo aliozaliwa alama tadullu ala hayati, inapatikana juu uhai wake, pia itakuwa pia ndo hayo hiyo, fahamu zilizotajwa ndani ya vitabu vya fiqh. Wal hadith, na hadith dalilu ni dalili ala annahu idha istahalla as-siktu, kwamba hakika hali na shani pindi akipiga ukee mtoto akalia, asiktu tisha, asiktu anaitwa tisha, fahamu kitoto kile changa kimetoka pengine kabla wakati wake, ndio inaitwa tisha, fahamu tafsiri uvukia pokea tisha hivyo hivyo. Yupi mtoto yule aliozaliwa kabla wakati wake, lakini katoka na mambo yake, kitoka na kilio, basi ndio katoka hayo. Ile mtoto anazaliwa miezi 6. Idha stahalla siktu, pindi akilia mtoto Akilia huyu tisha, thabata lahu hukmu ghairihi, itathibiti kwake hukumu ya mwingine, fi annahu yarithu, katika hiyo hukumu yenyewe kwamba yeye atarithi huyo mtoto. Tupo imani? Zakatokea mambo kwenye majumba haya, tusisikilize kama mpaka pakawa. Zakatokea kwenye nyumba, kanisikia mambo haya, ukiacha hapa tena kazi kwako. Yarithu, anarithi, wa yuqasu alayhi sairul ahkami, na hukisiwa hapa hukumu zote zile, min alghusli, kuoshwa, mfahamu eh? Wa takfini, na kukafiniwa. Lao akitoka vile kisha akaja akafa, basi hukumu yake kama maiti aliyokuwa kamili, mtu mzima ataoshwa, atakafiniwa, wasalati alayhi, ataswaliwa. Naam. Wayalzamu man min qatlihi alqawadu au diya, na pia italazimu mtoto kama huyo, lao alikuja mtu akamuua mtoto kama huyo, uitishe asik kisasi, kisasi tozo kisasi kwa mujibu wa visasi vinavyotolewa nyuma. Ikiwa ni Muislamu na leo ni Muislamu, hata wao Muislamu. Ikiwa mtoto si Muislamu, ni Yahudi, katika tafsiri iliyotajwa kule masala kuwa tumesoma kwenye ile tunafisi, sawa eh? Mtu atarudi kule, nani huyu akimuoa, je, anaweza kuuawa? Atauawa. Huyu hauliwi kwa kumuua huyu, basi atarudi kule. Ndio anasema yalzamu min qatli, na italazimu kwa kumuua mtoto kama huyu, tisha huyo, alqawadu kisasi, au dia, au kutoa dia. Yaweza kuwa watu wake wamesamehe, atatolewa dia, atatoka kwenye kisasi, ataingia kwenye dia. Au ilikuwa kaua namna gani, pengine si makusudi, moja kwa moja dia tu, hakuna kisasi, sawa. Tafsiri ya ndio masala kuwa kuna kuua kwa makusudi, kuna kuua shibu hamd, hii kaua kwa kitu aghlabu kinaua, lakini hajamkusudia yule muuaji, yule aliouliwa sijui. Na kuna kuua si kwa makusudi, kwa kukosea, aghalabu kitu kile hakiwezi kuua. Kampiga mtu kofi, kibao kiue, ingawa kibao cha Nabii Musa kiliua. Ingawa kile kibao, lakini aghalabu kibao kiui bwana, kofi pia mtu kofi mkono mmoja. Fakanat alqadhiya Nabii Musa, da hatari. Mambo mengine hatari, mtu anaweza kufanya jambo dogo alafu kaleta balaa. Wakhtalafu, wamekhtalifiana wanazuoni, hali yakfi fi al-ikhbari biistihlali adlatun au la budda min adlataini au arba'in. Wamekhtalifiana wanazuoni, hal je, inatosha katika kutolea habari bistihlalihi kwamba mtoto huyu amepiga kelele, amelia, mtoto aliozaliwa huyu anatosha kwa mwanamke mmoja tu? Kwa sababu mambo ya wanawake haya, ndio maana akasema adlatun, mwanamke mmoja tu mwadilifu, au adlataini, au wanawake wawili waadilifu, au arba'in, au wanawake wawe wanne. Swala limetupwa hilo eh? Al-awwalu lilhadawiya, hii ya kwanza kwamba anatosha mwanamke mmoja, dhehebu la Imam al-Hadi, wale Hadawiya wenyewe wanasema anatosha mtu mmoja. Ajabu. Wathani lilhadi, lakini hii ya pili ya kwamba atakiwa wawili wanawake, hii Imam al-Hadi mwenyewe anasema wanawake wawili, lakini wafuasi wake anasema mmoja. Tupo. Al-Hadawiya ni dhehebu lake Imam Hadi. Al-Hadi ni mwenyewe Imam al-Hadi. Kama ukisikia Shafiia, wale wafuasi wa Shafii wamesema hivi. Ukisikia Shafi'i mwenyewe Shafi'i, Imam Shafi'i kasema hivi. Tupo. Ya, basi ya kwanza kwa kwanza kwamba inatosha kwamba ni mwadilifu mmoja tu, wale Hadawiya wamesema inatosha mtu mmoja, mwanamke mmoja, kwamba mtoto huyu kazaliwa amelia, imetosha mwanamke mmoja kutoa ushahidi kwa dhehebu la Hadawiya. Lakini al-Imam al-Hadi mwenyewe anasema hapana, lazima patikane wanawake wawili waadilifu. Sawa eh? Ya tatu kwamba arba niswat, hiyo kwa nani hiyo? Wa thalithu lishafi'i, Imam Shafi, lazima watoke wanawake wanne watoe ushahidi kwa mtoto huyu alilia wakati alipozaliwa. Wa hadha alkhilaf, na hii khilafu hii yajri, inapita fi kulli ma yataallaqu bi aurati nisa, inapita katika yote yale katika lo yanayopita katika zile aibu, mambo ya stara ya wanawake wale. Mwanamke akiwachwa akayambia mumewe, mimi bana nimekaa tohara kadha, fahamu, au Huyu yale mambo ya mizozo ya ndani ambayo hawezi kujua isipokuwa wanawake, au mimi nimezaa, au mtoto huyu wake huyu bwana yeye anasamika niwache siku kadha kadha. Wanawake watakuwa wanafanya mahesabu ya hedhi, zile damu, masiku, yaani kuna masala mengi kuhusu mambo ya hedhi, kuhusu mambo ya eda. Mafahamu eh? Wanaweza kuzozana, mume akamwambia nimekurejea mimi, mkiambia umerejea, mimi nishamaliza zamani eda. Mafahamu? Mwambie amekuacha tarehe kadha kadha, wanawake watazama siku zake yule, utapeleleza waliokuwa wanawake waadilifu. Kaniwacha siku kadhaa, au kaniwacha, au leo kwa leo anaweza kuleta ubishi. Baada ya siku jamaa sasa mimi mwache kutohara bana. Anaweza kusema kaniwacha siku, mizozo iko mingi tu kuhusu mambo ya eda au mambo ya talaka. Kuna mambo ya ndani yale ambayo anasikilizwa mwanamke, mume hawezi kusikilizwa. Basi kama hayo wanawake patikane hizi khilafu zilizopita kuhusu mtoto kuzaliwa na khilafu za huko zinaanguka hivi hivi. Adawia wanasema tosha mwadilifu mmoja tu wa kike. Imam Hadi anasema hapana, wanawake wawili. Imam Shafi anasema hapana, wanawake wawe wanne. Na ukisoma katika vitabu vyetu vya fiqh utaona hivyo. Imam Shafi akasema lazima wanawake wawe wanne, sababu sasa kama wanaume wawili. Wafada mafhumu alhadithi, na imetoa faida ya mafhumu ya hadithi hii, anao idha lam yastahilla, ikiwa mtoto hakulia, la yuhkamu bihayatihi, hatohukumiwa kwamba yeye kwamba amezaliwa hai, na maana akazaliwa sio hai mtoto kama hakulia. Ndio maana hadithi hii mafhumu yake inaeleza hivyo, sawa. Ndio waafada mafhumu alhadithi, inatoa mafhumu hadithi hii ilivyokuwa Mtume akasema sallam kwamba idha stahalla almauludu wuritha au waritha, hurithishwa au hurithi. Mafhumu yake ina maana kama hakulia mtoto harithi, ndio maana yake. Ndio anasema waafada mafhumu alhadithi, waafada mafhumu alhadithi, inatoa faida mafhumu ya hadithi anao, kwa kuwa idha lam yastahilla, mtoto ikiwa hakulia, la yukamu bihayati, hahukumiwi kwamba kazaliwa hai. Fala yathbutu lahu shay'un min alahkami allati dhakarnaha, haitothibiti chochote katika hukumu ambazo tumezitaja. Mfahamu, itakuwa sio lazima kumwosha, sio lazima kumsalia, kumkafini, hata ukichukua kipande basi kwenda kumzika, yote haya itakuwa ni na kurithi, harithi haiwezekani. Pengine katangulia mwanzo, au huku mtoto anataka kuzaliwa, kumbe babake anakufa. Watu waseme kwamba mtoto basi yumo ndani ya urithi, arithi chote kwa mambo kama haya. Ndio nasema fi kul hadithi annahu idha istahalla siktu au almaulud waritha. Siktu ni mtoto aliozaliwa kabla siku zake, almauludu kazaliwa siku zake zimetimia, waritha tarithi. Wa huwa madhhabu Shafi'i wa Abi Hanifa. Haya ni madhhabu ya Imam Shafi na Imam Abu Hanifa rahimahumullah. Waqala Malik wa Ahmad, wawili hawa Imam Malik na Imam Ahmad rahimahumullah, wanasema la yarithu wala yurathu, harithi wala harithiwi. Wa in taharraka, hata ikiwa katoka anatikisika mtoto huyo, unafahamu eh? Hata yardhi'a, mpaka anyonye. Akinyonya pia misondo yake pale, minyonyo yake ile kusonda, wanasema kwa wataalamu, wanasema kunyonya. Nikasikia nimesema misondo, msondo tena imeingia kwenye kunu, kusonda maana yake ndio kunyonya. Unafahamu? Asa hawa Imam Malik na Imam Ahmad anasema masala ya anao idha stahalla kupiga kelele, wao wanasema hapana, ili ipatikane kule kulia kule haitoshi kwao, mpaka amenyonya. Anasema hata akatoka kama akatikisike pia isaidii. Hiyo kwa Malik na Imam Ahmad. Lakini kwa Imam Shafi akipiga kelele imethibiti. Haya yote tuliyotaja ndio madhehebu yetu haya. Itabidi aoshwe, akafuniwe, asaliwe, akazikwe. Na kama kuna masala ya kurithi, pengine katangulia babake pale, kisha ndo Yeye ndo anazaliwa na baba anakufa. Baba akishaanza kufa mtoto ndo huyo anatoka. Au mtoto kataka kama alikuwa tumboni, tunasema sala hamli ile nitoka babainike sasa hivi mwanamume mwanamke atarithi maana mkatoka na kilio. Sawa? Haya. Lakini ndio hivyo katika kurithi ni kuingia mbali, lakini mpaka patikane mashahidi wanne. Tujue kwetu sisi kwa Imam Shafi, mashahidi wanne wanawake waadilifu watoe habari mtoto huyu kalia, kama tulivyosema tusije kwa babaika, ushahidi wanawake wanne, pamoja kwamba kwetu tumesema hadithi, lakini watoe wanawake wanne waadilifu, mtoto alipozaliwa huyu kalia. Ingawa kwa Imam Malik na Imam Ahmad hakubaliki kulia kwake, hata akitikisika haikubaliki mpaka anyonye. Sawa? Kwetu sisi watoke watu wanne watoe ushahidi, huyu kazaliwa amelia mtoto, wanawake, basi ataingia katika zile hukumu zote zile, mambo kurithi, mambo kuoshwa, kafiniwa, kusaliwa na kwenda kuzikwa. Sawa? Haya, ndio kasema hapa ndani faidatun, hii ni faida. Laqad ikhtalafa alqailuna bitawrithi, hakika wamekhtalifiana wenye kusema katika kumrithisha mtoto huyu, idha stahalla, akipiga kelele akilia, min khabari jaa an adli, kutokana na ile habari iliyokuja hadithi ile na mtu mmoja tu mwadilifu. Famana min dhalika Shafi'i, Imam Shafi'i kazuia mmoja haiwezekani. Waqala la budda min arba'in, la budda mwadilifu waadilifu wawe wanne. Haya, hadithi imekwisha hapo. Laysa lilqatili mirathun, kwangu mimi kichwa cha habari, mtu ameua harithi, hata akiwa kwa bahati mbaya, sheria imeshaondosha tuhuma kabisa, harithi moja kwa moja imekata. Nimesukumwa na mtu kuna mimi bahati mbaya nimemsukuma, nimemtia kikumbo yeye kaporomoka gorofani huko, hapana. Afahamu? Au amelikuwa ndani ya gari, naudhu billahi min dhalika, iwe yeye anaendesha au kapakiwa, lakini mwenzake mrithi ndio anarithiana naye, kafa mmoja kabaki peke yake, pengine yeye ndio dereva, yeye ndio dereva, mfahamu, Hatakubalika. Yeye na mwenzake ni watu wa kurithiana, yeye ndio dereva, mwenzake kafa, yeye katoka hai, kaumia, ambo hapana, gari hatuwezi kubali kama umekwenda nayo imepinduka yenyewe tu, moja kwa moja inakatwa harithi. Kwa sababu bahati mbaya, wala akasema mtu mimi nilikuwa kwa kweli dereva alizukiwa ghafla tu mbele, harithi. Zije sababu za kutokea ziletwe, kurithi harithi. Sawa? Hata kiwa kwa bahati mbaya, katika zile namna kuwa tatu zile, kuna kuwa kwa makusudi, kuna kuwa ile shibu amdi, maana si makusudi lakini aghalabu alichokitumia kinaua, na kuna kuwa khata, aghalabu kitu alichokitumia katika iliyopelekea kumuua ile kitu kile aghalabu akiui pia, basi harithi kwa namna zote tatu. Tubo hasa anasema laysa lilqatili mirathun, hakuna kwa aliyeua ule kurithi, hakuna harithi. Wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, kutokana na Amr ibn Shu'aib, yeye kapokea kwa babake ndio huyu Shu'aib, an jaddihi, kutoka kwa babu yake radhiallahu anhum. Qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amri kapokea kwa babake na babake kapokea kwa babu yake Amri. Yani Amri ndio alipokea, babake ndio Shuaib, na Shuaib kapokea kwa babake, huyo babake Shuaib ndio babu yake Amri. Ndio hiyo an Amri ibn Shuaib an abihi an jaddihi. Tubo qala, amesema huyu babu yake, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, laisa lilqatili min almirathi shay'un, hakuna kwa mtu aliyeua, mfahamu katika mirathi kule hakuna nini, shay'un, ana kitu harithi, maana yeye amegundulika ameua, harithi kitu kabisa, hawezi kurithi kitu, atamlilia tu yule alomuua basi. Rawahu Nasai wa Daraqutni wa qawahu Ibn Abd al-Barri Wa a'allahu an-Nasa'i, hadithi hii kapokea Imam Nasai na Imam Daraqutni rahimahumullah. Wa qawahu Ibn Abd al-Barri, Ibn Abd al-Barri kaitilia nguvu. Wa a'allahu an-Nasa'i, kaitia ila hadithi Imam Nasai rahimahumullah. Wasawabu, na iliyokuwa sawa, waqfuhu ala Amri, hadithi ni mawqufu kwa huyo Amri, hadithi mawqufu ambayo imetegemezwa kwa sahaba. Wama adaftahu ila ashabi min qawlin wa fi'lin fahuwa mawqufun zukin, ndio ile kauli au kitendo kimetegemezwa kwa sahaba, basi hiyo hujulikana hadithi ni mawqufu. Kama usema au tara ibn Umara, au tara ibn Umara ala daba, fahamu, amesali witri huyu Abdullah bin Umar juu ya mnyama, hadithi kama inakuwa ni mawqufu. Haya, wal hadith, hadithi hii lahu shawahidu kathiratun, ina ushahidi mwingi. La taksuru an amali biumumiha, haina upungufu kutokana na kuacha kuifanyia kazi kwa biumumiha, sio biumumiha. Wala subul salam andika biumumiha, watu hawapo
Bijumuiha.
bimajmuiha, la taksuru anil amali bimajmuiha. Yo, kwangu hapa hichi bimajmuiha, aini huko iko sawa, lakini hii jibu hapa kabisa bimajmuiha imekuja kama aini, alafu na mimi biumumi, ndio na nikaona kama mimi nyingine ya mwisho, kumbe bimajmuiha ndio siwezi kutengeneza bimajmuiha kwa hizo hadithi zote kwa mikusanyiko yake, yani hadithi inaweza kufanywa kazi manake. Wa ila ma afada min adami irthi alqatili, na katika ambalo limetoa faida kukosekana kurithi kwa aliyeua, amdan kana au khata'an, kwa maksudi akiua au kwa kukosea. Dhahaba Shafi'i wa Abu Hanifa wa ashabuhu wa aktharu ulamai wa ashabu, naam, dhahaba Shafi'i wa Abu Hanifa wa ashabu, Imam Shafi'i na Imam Abu Hanifa na ashabu wa Imam Abu Hanifa, kwamba mtu akiua kwa maksudi si maksudi harithi. Au amesema hivi Imam Shafi na Imam Abu Hanifa na ashabu wa Imam Abu Hanifa, sawa. Anasema lakini wa aktharu ulamai, lakini wengi wa wanazuoni rahmatullah alaihim qalu, wamesema la yarithu min ad-diya, harithi katika dia, wala min al-mali, wala katika mali. Wengi katika ulama wamesema harithi katika dia, mfahamu maana dia yes kishaua ataambua atoe dia, pengine hakuna kisasi, kaua kusema kusudi, sawa. Au wale jamaa wamemsamehe kwamba asitoe kisasi, lakini atoe dia. Lile dia lile akilitoa, naye si mmoja katika wale jamaa waliokuwa kumrithi yule aliamua, au sio? Atachukua dia ile sehemu yake, achukui, sawa. Wala min almali, yule maiti pia kawacha mali. Je, atarithi ile mali yule jamaa? Yeye ndo muuaji na yule aliowawa yeye anamrithi, atarithi katika mali yake yule maiti, pia arithi. Ndio hachukui katika dia wala hachukui katika mali. Tumefahamiana eh? Tayib. Wadhahabat alhadawiya, wamekwenda hawa dhehebu la Imam Hadi wa Malik na Imam Malik, ila annahu in kana alqatlu khatan, ikuwa kule kuwa kwamba ni kosa, waritha min almali duna dia, atarithi mali, dia harithi. Itakuwa ile bidhaatuna rudat ilaina katoa dia yeye, kisha ndipo katika fungu lake naye achukue kama alivyochukua wale wengine wale ambao mtu wao ndio kwa wao, naye mtu wake sio, lakini yeye ndo aliamua ile dia alitoe, kisha na ikiwa katoa kafanya si makusudi, dia anakuwa atoe yeye, anatoa jamaa zake, sio? Na kirudi kule, akiwa kwa makusudi ndio mukhalladha, atatoa yeye peke yake muuaji kwa makusudi, mfahamu eh? Tena na haraka lile, ikiwa kaua si kwa makusudi au shabu hamdu, Ile yote inatoka kwa nani? Ailatul qatil. Tafanya takhfifu. Haya, kwa namna yote hatorithi. Ndio anasema wa dhahabat alhadawiya wa Malik ila annahu in kana alqatlu khata, ikiwa kaua kwa makosa, waritha min almali, mali atarithi, lakini duna dia, dia harithi. Dia anatoa jamaa wale katika watu wake anatoa, pengine naye atachangia, alafu ati watu wana ile dia naye achukue apate. Atapata nini? Alichoacha maiti. Hii ikiwa kaua si kwa maksudi, kwa dhehebu la Imamu Malik na Hadawia. Tupo wala yatibu lahum dalilu, lakini hawa mwisho Hadawia na Imam Malik anasema hawana dalili ambayo inaweza kutimia, nahidhun, dalili ambayo ilikuwa imesimama ala hadhi tafrikati, katika kule kupambanua, ati ikiwa kaua sio kwa maksudi itakuwa hivi, ikiwa kwa maksudi itakuwa hivi. Hapa wamesema ikiwa hajaua kwa maksudi atakuwa atachukua katika mali tu, katika dia hachukui. Na kule kina Imam Shafi na Imam Abu Hanifa na sababu wanasema akiua kwa maksudi asiwe kwa maksudi hachukui katika dia wala hachukui katika mali. Sisi tumefahamiana. Anasema hawa waliokuja mwisho hapa Imam Malik, hii ndio kauli ya mwisho, na Hadawia kwamba ikiwa kaua si kwa maksudi katika dia hachukui, lakini katika mali yule maiti kama kawacha huyu jamaa atarithi. Anasema hii hakuna dalili. Mwenye Subhanahu Salama Sanani anasema hakuna dalili iliyosimama, wala yatimu lahum dalilu, haitimii kwao dalili nahidhun iliyosimama ala hadhi tafrika, kupambana huku. Bali akhraja al-Bayhaqi, bali Imam Bayhaqi rahimahullah ametoa hadithi an Khalas, inatokana na Khalas. Khalas iko swadi iko au sini? Naam, sini. An Khalas anna rajula, kwamba mtu rama bihajarin, ametupa jiwe, fa asaba ummahu, jamaa akarusha jiwe likampata mamake, na bila min dhalik, famatat, mama akafa, min dhalika, kwa sababu ya jiwe lile. Jiwe lile likampata mamake, mama akafa, min dhalika, kutokana na jiwe lile. Fa arada nasibahu, jamaa alompiga jiwe mamake akataka apate fungu lake naye katika urithi, kumrithi mamake, ingawa yeye ndio alompiga lile jiwe, si kwa makusudi. Min mirathi, farada nasibahu min mirathi, akataka fungu lake katika mirathi ya yule mama. Faqala lahu ikhwatuhu, ndugu zake wakamwambia, la haqq laka, una haki wewe bwana. Fartafau ila Ali alayhi salam, moja kwa moja kwenda kwa Sayyidina Imam Ali bin Abi Talib alayhi salam, karamallahu wajhahu wardahu. Faqala lahu Ali alayhi salam, Sayyidina Imam Ali akasema maneno haya alayhi salam, haquka min mirathiha alhajaru, haki yako katika mirathi yako kwa huyo mama uliompiga jiwe ukamuua mamako ni jiwe. Fagharamahu dia, akamgharamisha, ambia toa dia. Tuko ambia wewe bwana itakugharimu utoe dia. Walam yutihi min mirathiha shay'an, akumpa chochote katika mirathi yule mama, alichokiwacha yule mama hajakipata mtoto. Naona matatizo haya. Kwa hivyo hata kama hakuwa kwa maksudi harithi. Wa akhraja aidan al-Baihaqi rahimahullah an Jabir, tukana Jabir bin Zaid radhiyallahu anhu qala, amesema ayyuma rajuli, mtu yote mwanamme, qatala rajulan au imra'atan, sawa huko kwangu maandiko au imra'atin au imra'atan, kamua mwanamme au mwanamke, mwanamme yote kamua mwanamme au mwanamke, sawa, amdan, kwa maksudi, au khata'an, au khata'an, au kukosea, mimma yarithu, katika ambao anarithi, fala miratha lahu, hana mirathi. Sikia hadithi hiyo. Ndio kule waliposema Imam Malik, Imam Shafi na Imam Abu Hanifa wa ashabu, kuna kurithi. Fala mirath. Alafu akasema wa ayyuma imra'atin, mwanamke yoyote, qatalat rajulan au imra'atan, amemua mwanamme au amemua mwanamke, amdan au khata'an, maksudi au kukosea, fala miratha laha minhuma, hakuna mirathi kwa watu wawili hawa, yule mwanamme alio mwanamme au mwanamke, au mwanamke alioua mwanamme au mwanamke, sawa. Wa in kana alqatlu amdan, sasa ikiwa ile kuwa kwa maksudi, falqawadu, atatozwa kisasi, illa isipokuwa An yafu awliya'ul maqtul, wale jamaa mtu aliouawa wakasema sisi hatumtozi kisasi, tunamsamehe, nataka dia. Basi atatoza dia, atasalimika na kuuawa, bahati yake itakuwa. Fa in afau, wakisamehe hata dia hawalitaki, fala miratha lahu min aqlihi, hakuna kitu tena kurithi katika kile, katika kumrithi yule mtu alikufa alomuoa, wala min malihi. Hii aqlihi sijui kukusudia nini. Kule pia tumepita kule mtu kasema la aqilu sijui nini, wala min mali, wala katika mali yake. Labda inaweza kuwa akli, labda kile anachokitoa cha dia, lakini nataka itizamwe akli hii. Qadha bidhalika, amehukumu hivyo sanani, amehukumu hivyo nani? Umar ibn al-Khattab, eh? Ndio au nimepita sivyo mimi? Naam, ndio. Wala min malihi. Naam, qadha bidhalika Umar ibn al-Khattab wa Ali wa Shuraih, wote miti mikubwa mikubwa imehukumu hivyo, radhiallahu anhum wa ghairu na wengineo min qudhati almuslimina, katika makadhi wa Kiislamu walikuwa Waislamu, amehukumu hivyo. Ana kitu bwana. Naam,
Kwa hiyo min akili tunaipiga mstari kwanza, eh?
tuweke mstari, tutazama hiyo, sijui ni akili hii, sijui humu ndani ya sherehe hadithi hii ajetie, yatizame humu. Fi kul hadith adamu tawrith alqatil, kosekana kumrithisha huyo aliyeua. Akana alqatlu amdan am khata'a, sawa kule kuua imekuwa kwa maksudi au kukosea. Wa qalu Shafi'i wa Abi Hanifa wal jumhur, sema maneno haya qala Imam Shafi'i na Abi Hanifa na jumhur ulama. Waqalu la yarith والجمهور، جمهور nasema waqalu la yarithu la min ad-diya wala والجمهور pia waqalu, wamesema wote la yarithu la min ad-diya wala min al-mali, sawa eh? Dia lile ambalo pengine mwenyewe ndo analitoa na watu wake, kwa sababu ikiwa kuwa sio kwa maksudi watu wake wanamtolea, kwa maksudi atalitoa yeye dia lile, ufahamu? Basi pia hapati dia wala hapati mali ya yule maiti ambaye yeye alomuua. Tuko wadhaba Malikun wa jama'atun ila anna alqatla in kana qatluhu khata, ikiwa kuwa kwake kukosea, waritha min almali duna dia, atarithi mali ya yule mtu aliouawa, lakini dia harithi, hachukui kitu. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah.